This is the first one we got here. Okay, would you?
I'll have you jailed for this.
Okay, all right.
Yes. You have strength to go to jail.
Can you do the dishes, please?
This is my bed or this. Where do you want me to sleep?
Oh boy.
Tell me, where do I sleep?
You can sleep in there.
Choose here. Where?
On the couch there.
Where?
On the couch there.
No, I'm not going to sleep on the couch. I want a bedroom.
You.
Choose this one. Choose here. I want your bed to be here, or choose there.
Okay, but not right now, please.
It is like that because I have been telling you years and years I have no place to sleep.
Not
And then the stairs, your people, your workers, they steal everything because it's all open.
right now, please.
I live like a stranger. And you live on the bedrooms very comfortable.
I just want to have my sandwich, please.
Thank you. I ask you, Gunter, my husband, my beloved husband, where do you want me to sleep?
Okay, all right. Mayor.
Here or here? Where is my bedroom?
There.
Good. This is my bedroom.
You sleep on the couch.
The couch?
Yeah.
Me, I sleep in the couch and the girl was sleeping in the bed.
No, there's nobody sleeping there.
Yes, I removed her out yesterday.
There's nobody there.
Mimi huyu mzee mumeroga. Huyu mzee watu wa Mombasa na nini muangalie huyu mzee kama ni kurogwa amerogwa. Mzee wa hiyo miaka hafai kuwa na behave hivi. Kama si mgonjwa, hiyo ni kurogwa. Huyu mzee hizo ni ndumba. Mumeshikia mzee mzungu, mzungu mzee mumemshikia dumba. Hizo ni dumba ameshikiwa. Hizo ni ndumba munashikia mzee mzungu ndumba kwa nini? Kwa nini mnataka kuhangaisha huyo mama? Eh? Kwa nini mnataka kuhangaisha uzee ya huyo mama? Eh? Huyu mama alihangaika kupata mzungu. Alihangaika kwa usichana wake, akapata mzungu, wakaishi vizuri. Saa hizi mumekuja kumfanyia mzee juju. Kwa nini? Mwende mfungue huyo mzee. Huyo mzee afunguliwe. Huyo mzee aende afanyiwe rukia. Huyo mzee afunguliwe. Hii wacheni niwaambie watu wenye mnashikanga dumba. Hii dumba ina affect ule mtu. Usione ni kama ukishikia mtu madawa ati ni hivyo tu. Huwa ina affect mtu. Ukishapelekwa kwa majuju, ukifungwa ama ukishikiwa dumba. Guys, hapa ndio unaanzanga kugonjeka. Unaanza kusikia yani zile dalili zote mnasikianga nikiwaambia. The moment umepelekwa kwa juju, utaanza kuwa na maheadache, unakuwa na hasira. Unaona venye anachukia huyo mama. Hauwezi ukasema ni mama mwenye wamekaa na yeye hiyo miaka yote wakifurahia ndoa yao. Si mnaona tu mama ako fresh. Eh? Juu nyinyi mlienda mkashikia huyo mzee dumba. Tena hizo zake ni zile hatari, ni zile zinaitwa ndumba. Mjue kuna ndumba na kamote. Yaani yeye ameshikiwa ndumba. Kwa nini mnataka kuua huyu mzee? Kwa sababu sasa mtamuua. Kwa nini mzee kama huyu mzee hivi mnamwekelea dumba? Mwenye amemshikia dumba amekosea sana. Huyu mzee afanyiwe rukia. Huyu mzee afanyiwe maombi haraka iwezekanavyo. Hii si kawaida. Hiyo miaka yenye amefikisha sio miaka ya kufanya venye anafanya kama mjamshikia dumba. Na mwenye amemshikia dumba anajua amemshikia. Kama huyu mke wake hakumshikia dumba hiyo miaka yote, mnakuja kushikia mzee dumba kwa nini? Sasa huyu mzee atawasaidia na ukimshikia dumba, si unataka tu kuchukua mali yake. Uenda kuima huyo mama mwingine, kwa nini unataka kumuima? Kwa nini unataka tu kumuima? Wivu, guys. Kwa nini hata hurumii huyu mama? Eh? Unataka sasa kukosanisha huyu mama na kamzae? Kwa nini na huyu mzae ndio ataumia, hata sio mama? Huyu mzee ndio ataumia kwa sababu wewe umemshikia dumba, unakuja kumnyang'anya. Na haujakuja pale kuchunga huyu mzee. Vile huyu mke wake anamchunga, wewe hautamchunga. Hautaweza kumchunga kwa sababu wewe hujakuja pale na love, umekuja pale kunyakua. Huyu mama ile imewaweka hapo pamoja, yeye ndio anajua.
Huyu mama ndio anajua ni mgonjwa mahali fulani, anajua kumwangalia. Kwa nini mnakuja kutenganisha watu wawili tena wakiwa hiyo age? Kwa nini? Wamama, hebu tuombeni Mungu tusikuje tuingililiwe na shetani at that age. Mtu ako 55, sijui ako huyo mzee ako 9, 8, ni warika na babangu. Mnamuumiza kwa nini? Guys, eh? Huyo mzee aende atafutwe afanyiwe rukia jamani. Eh? Sasa na huyu mama una hata I wish ungejua huyu mzee amerogwa. Huyo ni dumba. Huyu kwanza hata achukuliwe hata kama kuna ugonjwa ingine ya akili, ndumba iko juu yake. Wasichana wadogo, wachaneni na wazee, wapumzike. Yaani wazee hawatafurahia uzee wao. Hakutaionekana kamzee kenye pesa, kenye mali. Hakutaionekana hii Kenya. Kamzee tu kenye kakona mali. Mkaachilie. Eh? Mnakachukua kwa dumba. Muache dumba. Hakuna kitu sijui ya dumba. Watoto wasichana wadogo wachaneni na dumba. Wachaneni kabisa. Mwacheni huyo mzee apumzike. Sasa huyu mzee hiyo age yake wanakimbizana na huyu mama, na mnajua tu ni ndumba mmekashikia. Kwani mnataka kuua mzee? Eh? Afanyiwe rukia. Watu wa Mombasa, tafadhalini ufanyieni huyo mzee rukia. Afanyiwe rukia tena powerful rukia kabisa. Mzee atulie, mawazo itulie. Hii? Haiyaye. Hii? No, hamna huruma. Uchikie tu mzee ndio mchukue mali. Hiyo nyumba uchukue. Alafu ule mama, hamwezi mkaangalia tu ule mama ukahurumia ukaona ni kama mamako. Ama sister yako mkubwa unamhangaisha anaruka huku kwa juu ya paa. He, na motoni jamani. Shetani na yeye atakuwa na wafuasi wengi. Wewe mzee tafadhali, mwenye umemshikia dumba enda uzifungue. Mwache huyu mzee uhuru. Kwa sababu kwani unamtesa baba ya watu? Nake huyu mzee ana hata watoto wake, familia yake nao wamchukue. Hata